Muda wote tunawaza tu kula misuba, muda wote tunawaza maisha ajabu ajabu. Kwa nini? Walishaiba. Haleluya, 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 haleluya. Hata kuitikia amina kilegevu legevu, maana yake ni kwamba umeibiwa. Leo watakurudisha hata kama hawataki, kwa jina la Yesu. Watakurudisha waliokuiba kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mchungaji, nimeibiwa ibiwaje wakati mimi niko sawa? Mbona najiona mwili huu hapa, mikono hii hapa, ni mbona? Nikuulize sasa, sema eh. Sema eh. Kwani wanaoendesha magari wenyewe na miguu mingapi?
Miwili.
Wenye magorofa makubwa ni wao ni akina nani? Si ni watu kama wewe? Mwanamke anayetembea anahubiri, mwanamke ana hela ni nani? Si ni mwanamke kama wewe? Kwa nini usiwe wewe? Hivi ushakujiuliza swali, kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini mimi nalala karibu na Kwa nini? Kwa nini mimi nimebaki hapa? Haleluya. Hatuji kanisani kusali. Tofauti yetu sisi na makanisa mengine, sisi huwa hatusali. Tunakuja kuyajenga maisha yaliyobomoka, tunakuja kutengeneza njia iliyopinda, kupanyoosha mahali palipoinuka, palipopindapinda tutapanyoosha na kushusha kila vilima na milima iliyoinuka juu sana. Leo itashuka chini na wewe utakuwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kitu chochote kwenye maisha yangu kilichoibiwa, nyota yangu iliyoibiwa, mikono yangu iliyoibiwa, macho yaliyoibiwa, moyo ulioibiwa, akili iliyoibiwa, macho yaliyoibiwa, moyo ulioibiwa, hatua zilizoibiwa, sema njoo, sema njoo, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, nyota yangu iliyo ndani ya nyumba, iliyo ndani ya duka, iliyo ndani ya pochi, iliyo ndani ya pete, iliyo ndani ya hereni, iliyo ndani ya miguu, iliyo ndani ya zizi, iliyo ndani ya paa ya nyumba, iliyo ndani ya gari, ninaita kwa jina la Yesu. Sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Wewe unatakiwa uachiliwe. Ukiachiliwa na wachawi wa kwenu, wewe ni mtu mkubwa sana. Mimi nikiwaangalia naona magari ya mtu, naona dada fulani ana magari yamepaki. Nikikuangalia naona maduka ndani. Mchungaji, wewe mchungaji hujui tu. Ungejua mimi ni kibarua tu wa kuvuna tumbaku. Maana yake ni kwamba umechukuliwa mateka. Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kila anayekuzuia na amuru afe kwa jina la Yesu. Anayekuzuia na amuru afe kwa jina la Yesu. Anayekuchelewesha na amuru apotee kwa jina la Yesu. Aliyekufunga na amuru akuachie kwa jina la Yesu. Aliyekushikilia na amuru akuachie leo. Sema achia, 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 achia. Haleluya. Haleluya. Naomba ukae kidogo. Naomba ukae kidogo. Hata kama wamekuweka ndani ya nywele watakuachia. Haleluya. Haleluya. Unajiuliza swali, hivi wale wanaosuka kule mjini, wale wenye masaluni, si ni wanawake kama mimi? Kwa nini mimi nimeishia kusuka watu twende kilioni tu, wakati kusuka najua, kuunga rasta najua? Kwa nini mimi nibaki hapa? Kwa sababu umeibiwa nyota. Leo utaanza kwa jina la Yesu. Utaanza vile vile kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Nisikilize nikwambie, mwanamke ulioko hapa, sema eh. Haukuzaliwa uwe mke wa mtu peke yake. Hamna. Kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako. Ndio ni mke wa mtu, lakini uwe na biashara. Ndio ni mke wa mtu, uwe na mashamba ya kulima tumbaku kule mabondeni, uwe na majaruba yako. Hapa Uloa uwe na godown lako.
Ya kukoboa mpunga wewe. Kwani wanaoweza wana nini? Eti muulize jirani yako hivyo, wanaoweza wana nini? Wanaoweza wana nini? Na ni akina nani hao wanaoweza? Haleluya. Wachawi wanaweza wakapindisha maisha ya mtu akawa mtu wa kawaida kabisa. Hakuna watu wabaya kama wachawi, hata kama ni mama, hata kama uko hapa wewe ni mbaya. Yaani hata kama uko hapa wewe ni mbaya tu. Na nitakulaani, hakuna mtu atakayekula matunda kwako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza sema hakuna watu wabaya kama wachawi. Wachawi wanaweza akakuchukia ila hujawaibia chochote. Kisa tu naomba maombi tu nafyeka. Sikiliza. Waliokutana mahali fulani wanakula ugoro na wafyeka, nafyeka mikono, nafyeka miguu, nafyeka macho, nafyeka upotee njia. Usiseme hivi nabeba upanga wa Bwana. Wewe sema nabeba upanga wa mauti wenye roho ya Bwana nyuma yake, nafyeka. Haleluya. Hebu jaribisha, sema nafyeka. Sema nafyeka. Sema nafyeka watoto wao. Nafyeka, nafyeka, fyeka. Tayari kuna watu wanafyekwa. Usishangae baada hapo naambiwa yule mjomba aliyekuwa anakuzuia kwenda kanisani hatuko naye. Haleluya. Sikiliza, sema Namna mojawapo ya kutaka kujigundua kuwa umekuwa nyumba yako unaomba rakapasete shamamamamandokoposata, namfuata yule aliyeniroga nikashindwa kwenda shule, hata kama alikufa namfuata kule kuzimu, maana hajaenda mbinguni. Kichapo kwa damu ya Yesu na kufuata uliyenizuia na ukanifanya nikazaa kwa operation mtoto wa kwanza, na wewe kichapo. Baada ya muda ukitembea wanakuwekea alama, wachawi wanakuambia hiyo namba chafu, msimloge huyu. Wataanza kusema huyu msimloge, yaani huyu ni mbaya. Unaomba katika jina la Yesu. Acha ile mambo ya kusema Baba Mungu shuka, wewe ni mfalme wa wafalme. Hapo na msifu Mungu. Alafu mimi Mungu sishuki kwenye nyumba ambayo iko karibu na bani inanuka kuna nini. Yaani hutaki kusema Baba Mungu shuka. Mungu alivyokuleta wewe duniani ameshashuka kupitia wewe. Yaani useme Baba Mungu shuka tamalaki Bwana. Mimi ni Mungu. Yaani unajitambulisha mimi ni Mungu katika uso wa Ulowa. Kuanzia sasa nashuka kwenye, naingia mle, napiga makufuri ya misukule, achia watu. Haleluya. Sikia nikwambie kisema Sifa kubwa watu wa Ulowa wana misukule mingi ndani. Nikupe siri. Mnaziona hizi bani wanazochomea nanili? Sijamaanisha ya kwako ulionayo. Lima ndio inayopanda, ndio inayofanya hiyo mnashangaa shamba la kwake linaenda vizuri tu. Alafu wakitaka kuchoma anaitoa na yenyewe ndio inayochochea. Unaona ni mtu amesimama ni mmoja, kumbe wako 30. Inachapa kazi. Sasa unaanza kuomba kwa jina la Yesu, mchawi yeyote aliye na misukule na kufilisi, achia misukule. Mchungaji wakikutokea wakukuti wewe, wanamkuta Yesu ndani yako. Mzee wa siku kwa maisha ya gerezani. Wamewekwa wapi? Gerezani. Ukitaka kujigundua kuwa wewe maisha yako yamewekwa gerezani, wana kila siku ugomvi, ile ndoa imebebwa ikawekwa ndani ya gereza chupa, gereza kibuyu, gereza tumbo la mnyama, gereza mti, gereza mwembe. Kila mti ambao uko hapa Ulowa, ambao ndo wanautumia wachawi kama lango, ule mti naamuru ufunge na ukauke kwa jina la Yesu. Haleluya. Halanishi. Toa mawazo ya gereza la kawaida. Gereza ni maisha unayoyaishi. Mtu akiwa gerezani hawezi kutoka. Yaani wewe tangu uzaliwe ukitaka kujibu, haujawahi kutoka nje ya wilaya ya Ushetu. Yaani umezaliwa, sikiliza, unaweka gerezani, yaani hutakiwi kusafiri.
Ukisafiri sana Nyamilangano, nadhani umefungwa gerezani miaka yote. Umesikiliza, haleluya. Simaanishi kwamba wame uroa. Ile umewekwa gerezani. Maana yake ni kwamba oa. Kwa mtendaji uloa, nida uloa, pale umebaki umeloa. Haleluya. Kumbe maana yake umewekwa gerezani. Mtu ambaye hajawekwa gerezani, mtu ambaye amewekwa gerezani maisha yake yanabaki vile vile, miaka nenda miaka rudi. Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba nenda njia panda, utamkuta punda na mwanapunda wamefungwa, wafungueni, mnawaleteni kwangu. Atakayewauliza waambie Bwana ana haja naye. Maana yake ni kwamba mama amefungwa gerezani. Kwa kuwa amefungwa gerezani na mtoto aliyemzaa, na yeye atabaki pale pale karibu na gerezani ili anyonye, ili akue. Baadaye na anakuwa mfungwa wa pili. Ukienda gerezani una mimba, ukijifungua mwanao haachiwi, na yeye ni mfungwa wa pili. Kwa nini ni mfungwa? Kwa sababu ulivyofungwa ulifungwa na alikuwa tumboni. Maana yake ni kwamba maisha kwenye ulimwengu wa roho, anaweza akafungwa mama, akafungwa baba, na watoto na wenyewe wakawa wafungwa. Mmefungwa mwe maskini, mmefungwa msifuge, mmefungwa msimiliki vyombo vya moto, mmefungwa msihubiri Injili, mmefungwa msijenge nyumba ya Bwana, mmefungwa ukoo mzima. Leo nataka nikwambie ya kwamba vile vile walivyowafunga, leo Bwana ana haja na maisha yako kwa jina la Yesu. Leo hey. Kuna mtu bado hajaelewa, nataka nikwambie ya kwamba hata kama umefungwa miaka 1000, leo neno moja litakata kamba, litakata minyororo, litakata vifungo, litakuachia huru kwa jina la Yesu. Sema haleluya, haleluya. Umefungwa. Mama akifungwa, baba akifungwa, maana yake ni kifungo cha familia. Familia wote wamefungwa. Mmefungwa, mnazalia nyumbani, gereza la kuzalia nyumbani. Ukipita mlango wa pili, mlango wa tatu, kuna wadada wana wamezalia nyumbani. Mlango wa nne umezalia nyumbani, hamnaga nyia harusi, ni kupua tu mnaondoka. Watumishi wa Mungu, mkiona binti haonekani kanisani, ukikutana na mimba nini? Niliolewa. Uliolewa wapi? Pumbavu zako wewe. Umeolewa, hatujaona harusi, hatujaona uchumba. Umewekwa gerezani, uzalie nyumbani. Nisikilize, awamu hii tunasema hapana, safari hii tunasema hapana. Lazima mabinti wafunge ndoa hapa, lazima watu waoe hapa, hapa, hapa kwa jina la Yesu. Hakuna dada mkubwa alizalia kwanza, mama alizaa na miaka 16 nyumbani. Aba ikaenda nyumbani, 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 mpo nane nyumbani. Na nyie ili kumkomesha kwa neno wazalia nyumbani, na nyie wote nyumbani. Sasa una watoto 6 wa kike, wote wazalie nyumbani, mtoto mmoja mmoja, na ulio wazaa wapo 8. Inakuwa nini hiyo? Inakuwa familia. Chama cha kukusanya wanaume sisi. Haleluya. Sema mimi hiyo hamna hiyo, hamna hiyo, hamna hiyo. Hamna hiyo, hamna hiyo, hamna hiyo. Haleluya. Haleluya. Sasa mkishachukuliwa mkawekwa gerezani, mnawekewa na walinzi. Haleluya. Mnawekewa walinzi wanaowalinda. Ole wako uonekane unataka kutoka gerezani. Ukitaka kujigundua una walinzi, hata ibada leo umekuja kwa kujisukuma. Sisikia mchungaji hayupo, si nani anahubiri. Walinzi. Haleluya. Wanakulinda, wanajua hivi akiendelea hivi atatoka gerezani. Lindeni. Unalindwa na nini? Namba 1. Hiyo mizimu inakulinda wewe. Unapookoka mara ya kwanza.
Maisha yako unamkabidhi Bwana Yesu. Yeye ndiye anakuwa mlinzi wa maisha yako. Yeye ndiye anakuwa kiongozi. Ila sasa hii mizimu ikiingi ulikuwa nayo kabla hujaokoka, ulikuwa unatambikia kila tarehe 11 mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 11 mwisho wa mwaka huwa mnaelekea makaburini, mnalilia kaburi la bibi, mnapalilia, mnakunywa pombe pale, mnagaragara, mnasema jamani bibi, jamani mama. Hamna hiyo. Maana yake ni kwamba unakaribisha mizimu ikulinde, inawalinda wote, hamna kuinuka kiuchumi. Haleluya! Kila mtu Mungu amekuumba ili ufanikiwe. Mungu anapenda mafanikio. Mungu ya kuachie, tutayaraka haraka. Haleluya, haleluya. Unawekwa ndani ya gereza, unawekewa na mlinzi. Mlinzi mizimu ya ukoo. Naomba nisikilize kwa makini sana. Nataka nikusaidie. Kwa nini unaomba lakini bado upigi hatua? Kwa namba moja, kwa sababu kwa nini una walinzi? Si walikuwa wanatembea na wewe? Unaposema Bwana Yesu, nakupokea wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, karibu ndani yangu na mimi ndani yako, uyaongoze maisha yangu kila ninapokwenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Maana yake ulikuwa kwenye ukoo, kwenye kitabu. Hebu ona, kitabu cha ukoo wa Yesu kipo, na ukoo wenu na kitabu. Kitabu cha kwanza cha mwilini, wewe lile daftari ni la uongo, lipo daftari la kichawi, lipo kwenye ukoo. Haleluya! Unawekwa mle. Baada ya muda unaposema nifute jina langu, unahama kwenye ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa Ibrahimu, ukoo waliobarikiwa, ukoo wa tawala, ukoo wa teule, unakaa mle. Hii mizimu ilikuwa inakulinda, inachofanya yenyewe inakimbia, inaenda kuziba kwenye milango ya baraka za maisha yako. Unashangaa, unapambana utoboe wapi? Kumbe mizimu imeondoka, imeenda imekaa kwenye mlango wa mafanikio yako. Baada ya muda unajiuliza, mbona mimi maisha yangu hayabadiliki? Lazima kuna wakati ukae chini, kila inapoisha mwezi wa 6 upige mahesabu, miezi 6 nilikuwa nafanya nini? Je, nina nini ndani? Tukisema leo hii kila mtu anunue viti 10, kuna watu mtaama hapa kanisani. Kwa nini umewekwa gerezani? Baada ya muda unajua, mbona mimi sipigi hatua? Ujiulize, yani ulize maswali. Kwa nini mimi sipigi hatua kwenye haya maisha? Mbona wengine wanafanikiwa? Mbona mjomba Manugwa anaenda kwa mganga? Mbona ana hela? Kwa nini mimi sina hela? Wanaziba ule mlango wa mafanikio yako. Unakuwa unapambana, unaomba, unafunga, unakesha mpaka mwisho wa siku unasema I wish, bora tu nisiende kanisani, nachelewa. Unaanza tena kwenda kwa mganga. Ulikuwa unaenda kanisani, unaanza kwenda kwa mganga. Ukishakuwa hivyo unakuwa kopo. Kopo ambalo limewekewa ugoro umeisha. Haleluya. Haleluya. Kumbe umejichanganya. Haleluya. Nini nataka nikufundishe? Nataka nifundishe ya kwamba maisha ya mtu yanapowekwa gerezani, kama hajatoka gerezani hawezi kufanikiwa kabisa. Ukiwa gerezani, aliyekufunga ndiye anaamua uwe na furaha au usiwe na furaha. Aliyekufunga ndiye anaamua uwe na hela au usiwe na hela. Aliyekufunga ndiye anaamua usafiri au usisafiri. Ndio maana utaona kuna wakati wafungwa wanafanya kazi ngumu sana. Aliyewafunga ndiye anaamua washinde shambani, anaamua wale maharage. Na wewe maisha yako yamefungwa, maisha yako wewe sio hayo. Mungu alikuumba ili ufanikiwe. Haleluya, haleluya. Sijui unanielewa wewe? Hebu mtikise jirani. Maana yake umewekwa gerezani, unapambana, unapambana, unaanza hiki kinakufa. Ukiwa gerezani hauwezi ukavaa nguo unaoitaka. Wafungwa huwa wanavaa nguo za kifungwa kubwa, sio mbali. Kwa nini wewe tu? Kuku huna, punda huna, ng'ombe huna, kondoo huna, mbuzi huna. Wewe nyumbani kwako unatufugia panya na mende. Maisha ya gerezani haya. Haleluya, haleluya. Jiulize swali, wanaofuga ng'ombe ni akina nani?
Fuga kuku, naona watu wanapita na matenga ya kuku, kwa nini usiwe wewe? Haleluya! Ukiwa na washirika hawana kazi, mchungaji alikuwa hana kitambi. Haleluya! Umenisikia Jeremia? Washirika watakiwa wawe na hela. Washirika wakiwa na hela kwenye kapu la sadaka hawatatoa 200 wala 100. Sadaka watu 30 eti 300. Ukome kwa jina la Yesu. Maana yake ni kwamba una moyo wa kutoa, unatamani jamani, ukimwona mchungaji niwe namshonea suti, niwe namnunulia viatu, mama mchungaji niwe namfanyia hivi, niwe kila siku napeleka kwake napata baraka. Una cha kutoa, umewekwa gerezani, utatoa nini? Kwanza inabidi ifanyike operation ya kutoka gerezani. Haleluya! Unajiuliza swali, kwani wale wanaovaa viatu vya hivi wanatembea hivi, wao ni akina nani? Kwa nini nisiwe mimi? Nisiwe mimi? Kuna wakati uwe wewe kwanza. Nafungua milango ya mambo yasiyowezekana kwa jina la Yesu. Haleluya! Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimewapa funguo, nimewapa funguo, lolote mtakalofungua duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ukifungua duniani mbingu imeshafungua, na ukifunga duniani na mbingu imeshafunga. Kuanzia leo tunarudishia milango ya magereza, tunakutorosha, tunakuvusha, tunakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Gereza ambalo nimewekwa ndani yake leo ninatoka. Leo ninatoka. Sema natoka. Sema natoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natoka kwenye kila gereza ambalo nimewekwa ndani yake, nimewekwa na bibi. Leo natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu. Naomba ukae kidogo kama dakika ngapi? Naelekea. Usiogope wanaokutenga. Ukiona umekataliwa na ndugu mmoja, huku kanisani tunao ndugu wengi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niseme neno hili, nina mengi ya kukwambia ila muda hauruhusu. Majeshi yako wapi majeshi?
Jeshi yako hapa majeshi.
Mimi nataka ubadilike.
Amen.
Wewe ukibadilika kile, sikiliza mwana wa Mungu nikushauri kitu. Sema amina.
Amen.
Kama una rekodi hii toa kwanza.